Yes, Team CyprineTV once again, welcome to my channel. I'm super excited. I'm back. Finally, I'm back. I know wengi mlikuwa mkiuliza, CyprineTV jamani, ulienda wapi? Hebu rudini hapa, rudini ground. Eh? Najua wengine mlikuwa mnamiss hata live stream. There are some things zimekuwa zikihappen. Naonanga watu wakisema, "Hey manze, ungekuwa huko unge live streamia." But I'm back. I'm back like I never left. Kwa wale mmekuwa mkishikilia hii channel, Mungu awabariki sana for the support. Thank you, thank you so much. Siwezi nikaichukulia bure hivyo. Thank you so much. Mungu awabariki. And the other channel ya CyprineTV, wale ambao mmeendelea kushikilia, mbarikiwe sana. Nao nimerudi. Tumerudi hapa, tutakuwa tunawapatia udaku, tutakuwa tunawapatia any news yenye ina happen in Kisii County ama mahali popote. I know last time in my last channel mlikuwa mmezoea tunawapeleka even other counties, mnapata news. I'm thinking about it kuwapeleka hata outside the county ama kaunti zingine, kuna news zenye zina happen, mnatakanga kujua ni nini ime happen. So CyprineTV amerudi mzima like yani sikuwahi toka kwa mtandao, nimerudi kwa mpigo na nitakuwa nawapatia news. Anyway guys, so today nataka to discuss something ili happen Sirare, ambapo mwanaume alimuua bibi yake. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Delphine aliweza kuuliwa na kwa Delphine ni Imenwa, kwa kina bwana ni mahali inaitwa Nderema. Inasemekana kwamba huyu bwana wanaishi pale Sirare. Bwana ni daktari, hii ma health workers, sijui health worker something like that, na bibi ni kama alikuwa anafanya biashara. So the same same day ndio haende kumuua, walikuwa wamekorofishana. Bwana akamwendea mpaka kwa soko, wakaanza kukorofishana huko. Unajua kuna ile aibu, unaona kwamba hey, bwana tunakorofishana aje na bwanangu kwa watu, wacha tuende kwa nyumba tukafanya nini tukasolve. So bibi akasema wacha tuende kwa nyumba tuende kusort out our issue. That's when CCTV inaonyesha, nitawawekea video hapo mtaona. CCTV inaonyesha kwamba Davin alikuja vizuri, akachukua ufunguo mahali wanaweka kwa dirisha, akaingia kwa nyumba na bwanake alikuwa company na one man. Hao wanaume walipoingia kwa mlango wakafunga. Baada ya dakika kidogo, mmoja akaonekana kutoka nje akiwa kwa call. Kidogo kidogo ndio boda ikakuja. Hiyo boda ilikuja ilifika, wakati ilifika, bwana ya Delphine na wanaume wengine wakaonekana kwamba ni kama wanafuruta ule mwili, lakini kwa akili ya bwana ya Delphine yeye anasema kwamba Delphine aligonjeka akampeleka hospitali ndio akakufia kule, lakini CCTV inaonyesha kwamba baada ya kumuua waliweza kumfuruta nje, wakaweza kusaidiana na wanaume wengine wenye wanaonekana kwa video ili kumbeba wamweke juu ya boda. Na ile juu ya boda unapoangalia ameketishwa kana kwamba ni mtu ako hai, lakini ni reality si mtu ako hai. Already Delphine alishauawa. Na inasemekana kwamba after postmortem iliweza kufanywa, iliweza kuthibitisha kwamba aliweza kupigwa na something ilikuwa blunt object. Unajua mtu akikupiga so yani maybe mahali aliweza kupigwa akapata internal bleeding, hiyo ndio lead to kifo yake. Sasa mimi mnajua, wale mnanijua mnajuanga sometimes napatanga udaku. I posted the video, there are some people who reached out kwa kaniambia, "Cyprian, the story iko kwa hayo mambo ni story kubwa." But ile kitu ambacho niliweza kuambiwa na baadaye tutaweza kujua na nitakuwa na update hii story, nitaifuatililia. Niliweza kupata habari kwamba the very day huyu mwanaume na mwanamke walikuwa wameagana kwamba waende ushago kusuluhisha haya maneno. Familia ya msichana na ya kijana wanajua kwamba hao watu wawili hawaelewani, kuna mambo ambayo wamekuwa wakifurutana for long, ambapo nimeshindwa kuelewa. Ende ikawa huyu mwanamke ndio ako na shida ama ni mwanaume, lakini inasemekana kwamba mwanaume alienda nyumbani kwao akaelezea wazazi na watu wawili watatu. So the very day huyu mwanamke walikuwa waende pamoja nyumbani ushago, waende kusort out issue na wazazi.
Lakini inasemekana not the first day, sikuambiwa specific day, but walikuwa waende nyumbani, bwana na bibi walikuwa waende nyumbani, waende kusuluhisha ama kusolve haya maneno ama yale maneno ambayo yamekuwa akiwafanya wanakosana. Bwana aliweza kufika nyumbani, bibi wakati aliweza kuuliziwa mbona hajaweza kufika nyumbani, akasema kwamba hakuwa na fare ya kwenda nyumbani. Bwana aliweza kusikia uchungu kwamba mimi nimefika nyumbani, nimefika hapa, huyu mwanamke alikuwa akuje tuongee haya maneno, hataki. Hiyo ni kana kwamba ameni disrespect. That's the time bwana aliweza kushikwa na uchungu, akaweza kurudi kule Sirare ili waweze kufanya nini, kuongea na wao. Baada ya kufika pale ndiposa anaonekana akichukua huyo mwanamke wakienda nyumbani na akaweza kumuua. Baada ya kumuua, so mambo ni mengi yameweza kujitokeza, mengine hatuwezi tukathibitisha, but familia iliweza kuelezea kwamba kulikuwa na mambo walikuwa wanafanya nini, wanakosania. Hatujaweza kuyajua hayo mambo ama ni nini kiliweza kuwafanya wakakosana, but kile mimi najua ni kana kwamba mambo na familia ama marriages, of late marriages zimekuwa na mambo mingi sana. Watu wamekuwa wakipigana, watu wamekuwa wakiuana. Tumeona mwingine aliweza kuchoma bibi yake na acid. Kuna kisa kingine kilihappen hapa Ujaluoni, bwana boyfriend alichoma mwanamke. So ni mambo mingi sana yameweza kuhappen. Kuna kisanga ingine tulionanga bwana aliweza kuua bibi yake. So kitu nimeshindwa ni kwamba kama umekosana na bibi yako ama kama umekosana na bwana wako, badala umuue mtu ama badala uue mtoto wa mtu, is it so hard kutuma huyu mtu aende kwa familia yake? Sababu huyu mtu hamuelewani, huyu mtu mnapigana, huyu mtu mmekosana kabisa. Si mkae kama watu wawili mwambiane, sasa mimi naona kana kwamba this marriage is not working, and if something is not working, don't stress yourself. Wewe mwambie mimi naona endeni kwenu, ama wacha tupeane break, kila mtu afanye nini, haishi vile anataka. After break kila mtu atajua mahali amekosea, na after umejua mahali umekosea, niko sure mtakaa chini muagree as a familia kwamba tunataka kuishi namna gani. But according to me, mimi naonelea kwamba mambo na cheating ndio imeweza kusababisha haya mambo yote. Because the moment bwana atajua bibi ana cheat, atafikiria kumuua. The moment bibi atajua bwana ana cheat, bibi pia ataweza kufanya nini? Kufanya revenge. Nowadays watu si kama wa kitambo walikuwa wanasema kwamba umepata bwana wako akicheat una relax. Nowadays watu wakijua kwamba bwana ana cheat, pia yeye ataenda acheat. Itadepend ni mtu wa aina gani, lakini ukweli ni kwamba nowadays marriages zimekuwa ngumu sana. Marriages kukaa huko zimekuwa ngumu sana mpaka hata hatuelewi ni nini kinaendelea. Ni kana kwamba tumekosa wazazi wa kutukalisha chini ili bibi na bwana tuweze kusolve issues, ama sisi wenyewe kama familia tunashindwa kusolve issues mpaka inafikia mahali ambapo unataka kuua mwenzako. Wewe hapo kwa comment section unapoangalia visanga ambavyo vimehappen, like now hii ya juzi ili happen ni demu alikuwa amelipiwa school fees university na boyfriend. After hapo boyfriend akarealize kwamba demu amechukua boyfriend mwingine, akaweza kumwagia acid. As we speak, demu ako hospitali. Wewe kwa maoni yako unafikiria ni nini kinachoendelea? Ama wewe kwa maoni yako unafikiria hawa watu wawili, bwana na bibi, wanapokosana wanafaa kusuluhisha haya mambo namna gani? Ama bwana na bibi wakikosana wanafaa kumwambia mtu mgani ili aweze kuwaketisha chini waweze kusolve mambo? Ama wewe kama mtazamaji wa CyprineTV, unapoangalia hizi scenario, watu wanapokosana, je, wanafaa wasolve namna gani? Anyway, to Team Cyprian, ningependa hapo kwa comment section muweze kutuambia haya maneno mnayoonelea yaweze kukua solved namna gani, ili tuweze kuavoid mambo na hii kuuana. Hii kuuana imekuwa too much. Hakuna mtu ambaye anataka kupoteza mwenzake. Sisi wote tunataka kuishi na sisi wote tunataka ku take care of our kids. Hakuna mtu ambaye anataka aage before aone watoto wake, wajukuu wake, ama miaka yake kama haijaisha ama siku yake ya Mungu haijafika. Pengine unaweza sema pia hiyo ni siku yake imefika, but I don't think kama kana kwamba Mungu anaweza taka mtu mwingine achukue uhai wa mtu mwingine. I don't think. Anyway, hapo kwa comment section ningependa muweze kutuelezea, je, kwa mtazamo wako unaona mambo kama haya yanapotokea kwa familia Yanafaa yawe solved namna gani? Anyway, thank you so much. May God bless you. See you in our next video. I'll be updating you guys. I'm back like I never left, vile nilikuwa nimewambia. Na kama huja subscribe to this channel, kindly subscribe. Thank you so much. May God bless you. See you in our next video. Bye.
Surveillance cameras captured Davin Kwamboka entering her house in the company of her husband and another man. The husband, who appeared to be on a phone call, picked something from the window. The three got into the house and remained there for a while. The man who had accompanied Davin and her husband then left the house and walked out of the gate. He was later seen walking back, seemingly on a phone call. A boda boda rider joined them after some time. The three were captured by CCTV cameras dragging Davin on the floor as they got out of the house. The men tried to help her board the standby motorcycle. Another man will then join them and the struggle to get her on the motorcycle continued. It is suspected Davin was dead at this point. The men managed to have her sit on the motorcycle and the rider and the husband rode away with her. Davin's family says her husband, Johnson Nyandigisi Bukundo, was arrested alongside a taxi driver transporting her body to an unknown location. They were arrested near the Isebania border in Migori County. The husband allegedly said Davin had taken poison leading to her death, an apparent attempt to conceal the murder.